Getruda Doto, mkazi wa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, ameuawa akiwa nyumbani kwake. Alivamiwa na kundi la watu kwa kushirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa kwa tuhuma za wizi wa mihogo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, amesema kuwa tukio hilo lilifanyika katika kijiji cha Ikoni B na kusababisha mauaji hayo kwa kutumia vitu vyenye ncha kali, marungu na kumchoma moto, huku mgogoro wa ardhi ukitajwa kuwa chanzo cha mauaji hayo.
Alivamiwa na kundi la watu kadhaa ambao walikuwa wanaongozwa na ndugu Daudi Shilinde, huyu ni diwani wa Buzilasoga, Emmanuel Makala ambaye ni mwenyekiti wa Ikoni B na William Nego ambaye ni kamanda wa sungusungu na mwenyekiti wa kijiji cha Ikoni B. Viongozi hawa pamoja na kundi hilo la watu walikuwa wakimtuhumu Bi Gertrude Doto kwa kosa la wizi wa mihogo kutoka kwenye shamba la Scholastica John. Scholastica John naye ni mkazi wa kijiji hicho ambaye awali shamba hilo lilikuwa limeuzwa na wanaukoo siku ya msiba wa ndugu Ndebete Mzee, jina maarufu Mihararo. Huyu Ndebete Mzee ndio alikuwa mume wa huyu Getruda Doto ambaye nimemtaja sasa hivi. Pamoja na mwanamke huyo kujitetea kuwa shamba alilochimba miogo ni mali ya marehemu mume wake, watu hao wenye hasira kali pamoja na viongozi wao walishirikiana na kuendelea kumshambulia mama huyo kwa kutumia fimbo, marungu na hatimaye walikusanya majani na vipande vya miti kisha wakamtia moto, wakamchoma moto, jambo ambalo lilipelekea kifo chake. Fanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, tumebaini kwamba chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa ardhi uliojitokeza baada ya mume wa marehemu aitwaye Ndebete Mzee, jina maarufu Mihalalo, ambaye naye ni marehemu, alifariki tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka huu na kuacha shamba hilo la miogo ambalo wanaukoo waliliuza bila kumshirikisha huyo mke wake ambaye ndio huyo Getruda Doto ambaye kwa sasa naye pia ni marehemu. Sasa mama huyo alienda kuchimba miogo kwenye ile shamba akiamini kwamba ni shamba halali la mume wake, kumbe lilikwisha uzwa, ndipo mzozo huo ukawa umetokea. Kutokana na tukio hili la kikatili, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tulifanya misako pia na kufanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa 14 ambao ni wakazi wa kijiji hicho cha Ikoni B, ambao hao ndio walihusika moja kwa moja katika tukio hili la kikatili la kumshambulia mama huyo kisha kumchoma moto na kubomoa kabisa nyumba yake. Tuliweza kuwapata kwa sababu tukio hilo lilitendeka mchana kweupe na lilishuhudiwa na pamoja na watu wahuni waliofanya hivi, lakini watu wema walijitokeza na kueleza jinsi walivyoshuhudia na kila mmoja alivyoshiriki. Watuhumiwa waliokamatwa kama ambavyo nimetanguliza kuwataja hao watatu: David Shilinde, tawarudia, huyu ana umri wa miaka 62 na diwani wa kata ya Buzilasoga. Wa pili ni William Nego, huyu ni kamanda sungusungu wa Ikoni B, ana umri wa miaka 54. Pia ni mwenyekiti wa CCM wa kijiji cha Ikoni B. Tiruloza Alphonse, miaka 59, huyu ni afisa mtendaji wa kijiji cha Ikoni B. Dilili Wali, miaka 60, huyu ni mkulima. Emmanuel Makala, naye ni mkulima. Mkili Wali, miaka 48, mkulima. Zakaria Meshak, miaka 48, mkulima. Zakaria Anton, miaka 44, mkulima. Msafiri Jonas, miaka 38, mkulima. Faustini Masweda, miaka 49, mkulima. Anthony Method, miaka 24, mkulima. Yusuf Simon, miaka 16, mkulima. Peter Lucas, miaka 29, mkulima, na James Mazengo, miaka 30, mkulima. Hawa wote ni wakazi wa kijiji hicho cha Ikoni B. Wananchi wote hususan wakazi wa wilaya Sengerema wenye taarifa zinazohusiana na wahalifu waliohusika na tukio hili wazitoe kwa jeshi la polisi ili kurahisisha ukamataji. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi wetu kuwa umekamilika.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.